Dunia imebadilika, maendeleo na ukuaji wa sayansi na teknolojia umefanya hata baadhi ya mambo tunayatizama kiutofauti zaidi. Ushindani uliokuwapo zamani kutokana na sayansi na teknolojia umekuwa tofauti pia, na kipindi hiki umekuwa wa tofauti vibaya mno. Mabadiliko yamekuwa mengi katika tasnia tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi ni hii ya tasnia ya muziki ambayo kwa namna moja ama nyingine wengi tunajivunia. Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji? Kupitia digital platforms mbalimbali zinaonyesha nani ni nani, mbabe ni nani, yupi kafanya kipi na kipi kimetendeka. Sasa kupitia Charts Tanzania tunawashukuru sana, maana muda mwingi wamekuwa wakitujuza na kutufahamisha wazi kabisa orodha baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana. Yes, imetoka rasmi orodha ya wasanii bora waliotizamwa zaidi YouTube mwezi wa 4 mwaka 2023. Kupitia Charts Tanzania wameweka wazi kabisa, na hawa ndio ambao wamefanya vizuri zaidi kwa mwezi wa 4. Yawezekana kulikuwa na kelele nyingi sana, na hii ni mjumuisho wa wasanii wote wa kiume na wa kike kwa mchanganyiko wao wote, na ni orodha ya wasanii ambao kiukweli wanafanya vizuri, jitihada zao zinaonekana na ni kitu ambacho kimekuwa cha muda mrefu. Kwa bahati njema ama mbaya vile vile, kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz ameshushwa kwenye namba 1. Ni mtu ambaye amekuwa akikimbiza miezi yote, muda wote amekuwa kwenye chati hizi katika kipindi cha muda wote. Rasmi Rayvanny ame take over. Ni wasanii gani wamefanya vipi? Vipi wasanii wako wamenyoka, wamekaa katika listi hiyo? Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho kwenye hii video. Usisahau kusubscribe, natumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Lakini pia katika mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Ikumbukwe kwamba mwezi wa 4 ni mwezi ambao unaisha tarehe 30, na baada ya kuisha basi YouTube huwa wana tabia ya kuonyesha jumla ya watazamaji uliowakusanya kwa mwezi mzima. Sasa kupitia Charts Tanzania kwa mwezi wa 4, hawa ni wasanii waliotizamwa zaidi katika mtandao wa YouTube. Namba 1 inashikiliwa na Rayvanny Vanny Boy akiwa na jumla ya watazamaji ama views milioni 40. Na huyu ndiye amemshusha Diamond Platnumz pale juu, huku akishuka namba 2 ambaye ana jumla ya watazamaji milioni 35. Ukitafuta utofauti uliopo hapo utakuja kugundua kwamba Diamond Platnumz safari hii ama muda huu amezidiwa jumla ya watazamaji zaidi ya milioni 5 na Rayvanny na kushika nafasi ya pili akiwa na jumla ya watazamaji milioni 35. Kwa moja ni Rayvanny akiwa na jumla ya watazamaji milioni 40, lakini namba 2 ni Diamond Platnumz akiwa na jumla ya watazamaji milioni 35. Namba 3 ni Harmonize Konde Boy, Single Boy, mzee wa Single Boy World Tour akiwa na jumla ya watazamaji milioni 22. Ni kweli ameachwa naye distance kubwa kabisa na bwana Diamond Platnumz, zaidi ya watazamaji milioni 7 hapa wanakuwa wanamzidia, kwa sababu milioni 17, yes, wanamzidi katika orodha hii. So namba 3 ni Harmonize akiwa na jumla ya watazamaji milioni 22. Namba 4 ni Zuchu, mwanadada amejikakamua kabisa na kuja kwenye top 4 ya watu waliotizamwa zaidi mwezi April mwaka 2023 akiwa na jumla ya watazamaji milioni 12, nyuma ya watazamaji milioni 10 chini ya Diamond, I mean ya Harmonize. Kwa Harmonize na milioni 22, anayefuatia ni Zuchu milioni 12 akiwa amemzidi alama ama watazamaji milioni 10. Namba 5 imeshikwa na Jay Melody, huyu ana jumla ya watazamaji zaidi ya milioni 8.3. Wakati namba 6 imeshikwa na Mbosso naye kutoka WCB, yeye akiwa na jumla ya zaidi ya watazamaji milioni 7 katika mtandao wake wa YouTube. Lakini namba 7 imeshikwa na Mfalme King Kiba, Ali Salehe Kiba akiwa na jumla ya watazamaji milioni 6.57 katika mtandao wa YouTube, na hii ni kwa mwezi Aprili kama kawaida. Namba 8, Rose Muhando, the only gospel singer ambaye ameingia kwenye chati hii. Tufahamu Malkia Rose Muhando amekuwa mbishi kweli kuondoka kwenye hii listi. Mara nyingi amekuwa akipop on kwenye Hizi listi za wanamuziki, haijalishi ni wana ushawishi kiasi gani hawa wasanii wa Bongo Flava. Of course tunafahamu wana ushawishi mkubwa sana, lakini yeye amejitahidi kwa nafasi yake na hajawahi kutoka kwenye hizi listi. Ukija kwenye gospel singers kwa watoto wa kike pia na yeye yumo vile vile, lakini kwenye ujumla ya waimbaji wanamuziki wa Kitanzania wa kike pia utamkuta katika nafasi ama namba za juu kabisa. Lakini katika hii overall ameshika namba 8 akiwa na jumla ya watazamaji milioni 5.9. Si kitu kidogo kwa mwimba injili, hongera kwake. Namba 9 inashikiliwa na Marioo ambaye ana jumla ya watazamaji milioni 5, lakini 10 inafungwa na Mavokali ambaye ana jumla ya watazamaji milioni 4.9. Ikumbukwe kwamba Mavokali video yake ya Mapopo Commando imempa umaarufu na jina kubwa sana, lakini pia imemtengenezea watu wapya wengi sana kupitia akaunti yake ya YouTube na mitandao mingine. Maana kwenye chat za Spotify pia ni miongoni mwa most streamed artist from Tanzania kupitia Spotify, na taarifa ama rekodi hiyo huwa inatolewa mara kwa mara, kila muda, kila nyakati, kutokana na namna ambavyo wasanii wamekuwa wakiendelea kufanya kazi zao na kuupload katika mtandao huo. So hiyo ndiyo listi kwa mwezi April, yani kwa mwezi wa 4. Hao ndio wasanii waliofanya vizuri zaidi kwa mwezi wa 4 mwaka 2023. Namba 1 Rayvanny milioni 40, 2 Diamond Platnumz milioni 35, 3 Harmonize milioni 22, 4 Zuchu milioni 12, Jay Melody namba 5 milioni 8.3, Mbosso milioni 7, Alikiba namba 7 akiwa na milioni 6.57, wakati Rose Muhando peke yake kama mwimba injili, mwimbaji wa gospel akiwa na jumla ya watazamaji milioni 5.9 na anashika nafasi ya 8, huku namba 9 akishikilia Marioo akiwa na jumla ya watazamaji milioni 5 na Mavokali amefunga kwenye top 10 akiwa na 4.9. Hii ni ishara na pongezi kubwa sana kwa wasanii, wameendelea kujituma na kujikakamua kuendelea kufanya kazi zao kwa waredi. Ndio maana nimeanza mwanzo pale kwamba technology na raise imebadilisha mfumo. Hawa kupitia teknolojia na wao wanang'aa, wanapendeza na wanaendelea kufuatiliwa zaidi na zaidi. Ni kitu ambacho huwezi kukibeza na huwezi kupinga. Na ukitaka kuona ugumu wa kubaki pale juu, basi jaribu kufanya muziki, ndio utakuja kugundua hata kuingia kwenye hii chart inaweza ikawa ni ngumu zaidi. Kwa Diamond Platnumz sijui ni kwa nini mwezi wa 4 ameshuka, lakini nadhani ni kutokana na kwamba hana nyimbo mpya nyingi na of course hajafanya activities nyingi ndani ya mwaka huu, lakini bado ni moja kati ya wasanii ambao wanaendelea kufuatiliwa, wanatizamwa na kuwa na views za hali ya juu ama za kiwango cha juu muda wote. Ni miongoni mwa most streamed artist in YouTube katika muda wote, lakini pia ndiye ambaye anaongoza kuwa na wafuasi na watazamaji wengi zaidi katika ukurasa ama mtandao wa YouTube kusini mwa jangwa la Sahara, yani African Sub-Saharan Africa. Yeye ndio anayeongoza akifuatiwa na Burna Boy pale, Wizkid, Davido wanafuata huku chini. So hongera kwa Diamond Platnumz, lakini safari hii tumpongeze zaidi Rayvanny Vanny Boy ambaye katika hii top 10 ameshika namba 1. Nini maoni yako? Acha comment hapo, usisahau kusubscribe na kutana on notification, maana tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Kwaheri.